Naam, basi mtazamaji, waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua amekosoa vikali afisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa kufuatia taarifa yao kuhusu maandamano ya kuipinga serikali. Haya yanajiri baada ya nchi 13 kuitaka serikali na upinzani kutafuta suluhu la amani kufuatia kuandaliwa kwa maandamano ya Azimio ili kuepusha hasara zaidi ya maisha ya uharibifu wa mali. Tumpate mwanahabari wetu Rose Ongoi na maelezo zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wa afisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Jeremy Lawrence, shirika hilo lilielezea wasiwasi wake kuhusu ghasia zilizoenea na madai ya matumizi ya nguvu kupitia kiasi kutoka kwa maofisa wa polisi, wakidai watu 23 waliuliwa, taarifa ambayo waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua anasema haikuwa sahihi na inapotosha.
We just saw violence in some cities in Europe the other day, which you cannot even compare with what happened in a few places the other day. You talk about widespread violence as if Kenya was burning. Very wrong. Who are those 23 people who they say died? I'd like to know them, their names and others. So they're just throwing names and figures out there. That is bad manners for an organization of such stature. That is really a high level of inefficiency and unprofessional work, because they need to do their own research before they come out issuing letters and statements that are basically full of misinformation.
Aliongeza kuwa wizara imekataa kauli hiyo na itashirikiana na afisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha mawasiliano sahihi yanafanyika kuhusiana na masuala ya nchi.
The ministry has protested to the office of the spokesperson on his unsubstantiated statement. We will be engaging through appropriate channels to ensure that the international community is not sucked into conspiracies that are aimed at destabilizing our nations.
Aidha, waziri alidai kuwa ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa maandamano dhidi ya serikali zilichochewa kisiasa na wahuni wa kulipwa, hivyo maelezo ya Umoja wa Mataifa kuhusu maandamano ya amani hayakuwa sahihi.
When you see our police getting involved to stop this wanton destruction of property, is because they have to do what needs to be done to protect the lives of people and property of Kenyans as per our constitution and as per the international law. Hooked up.
Mutua kadhalika amewataka Wakenya walioko ughaibuni kuwa makini na taarifa za uongo zinazoenezwa mitandaoni.
Bwana Kabira.
Rose Wangui, NTV.